Oye! Ileje safi! Mwagona! Mwalamsha! Ileje moto! Ileje safi!
Safi.
Kwa kweli nimeona ni safi. Wana Ileje mko vizuri, mko fiti. Nilikuwa nawachukulia poa hivi, kumbe mko moto kweli kweli. Hongereni sana. Kwa hiyo zoezi ambalo tumekuja kulizindua siku ya leo, tutapita kwenye mkoa mzima na halmashauri zetu zote tano, wilaya zetu nne. Tutapita kwa ajili ya kuhamasisha, ni kutia chachu tu, kwa sababu tunajua kuna mipango na plans ambazo zipo kwenye kila halmashauri za kuhakikisha kwamba wamewafikia wananchi na kueleza namna ambavyo tunapaswa wote kwa pamoja kushiriki katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mpaka sasa hivi mkoa wetu uko unaendelea na maandalizi, na maandalizi yote naweza nikawahakikishia ndugu wananchi kwamba yako vizuri, yako zaidi ya 100%. Mimi niwaambie tu tujitokeze kwa wingi katika zoezi la kujiandikisha, kwa sababu ili uweze kupiga kura ni lazima ujiandikishe. Usipojiandikisha hautaweza kupiga kura. Na katika kuandikisha kwenye daftari la wapiga kura, orodha la daftari la wapiga kura kwa ajili ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tutaanza kuandikisha tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwaka mwezi huu wa kumi, mwezi wa kumi, mwezi ujao, maana sasa hivi ni mwezi wa 9, mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa hiyo tarehe hiyo ikifika, maana sio tarehe moja, ziko siku kadhaa, karibu siku 10 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anakidhi vigezo vya kuandikisha kuweza kupiga kura, wote twende tukajiandikishe ili tuweze kupata fursa ya kuchagua viongozi ambao watatuletea maendeleo kwenye maeneo yetu. Na sifa za mtu anayetakiwa kujiandikisha kwa ajili ya kuwa na sifa ya kumpigia kura kiongozi wake, sifa ya kwanza ni awe raia wa Tanzania. Sifa ya pili awe na umri wa miaka 18 au zaidi, maanake hatuwatarajii wale wa miaka 17 na kushuka chini. Lakini awe ni mkazi wa eneo la kitongoji au mtaa husika. Maanake wewe unakaa Isongole, tukusikia umeenda kujiandikisha Itumba, maanake wewe hutakuwa na sifa kwenye eneo lile. Utakuwa ujiandikishe kwenye eneo lile ambalo wewe mwenyewe unaishi. Lakini awe na akili timamu, yani kichwani kwako uwe sawa sawa, ndio unakuwa na sifa ya kufanya nini? Ya kujiandikisha kisha upige kura. Lakini ili uweze kupiga kura ni lazima ujiandikishe sasa kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuweza kujiandikisha kabla ya kufika zoezi. Mtu anaweza akafika pale ile siku ya uchaguzi hiyo tarehe 27 mwezi wa 11, akafika akaingia kwenye kituo cha kupigia kura akijua kwamba anaweza akapiga kura tu bila kujiandikisha. Niwaombe ndugu wananchi, hautaweza kupiga kura kama hautakuwa umejiandikisha kwenye daftari la wale ambao wanakwenda kupiga kura kwenye eneo husika. Lakini niwahamasishe pia kujitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali ambazo zitagombaniwa. Kuna nafasi za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyeviti wa vitongoji, lakini wale wajumbe 25 wa serikali ya kijiji ama mtaa husika. Mjitokeze, na ili uweze kuchaguliwa unatakiwa mgombea anapaswa kuwa na sifa zifuatazo. Awe ni raia wa Tanzania, hilo ndio la kwanza. Kwa sababu hapo mwenyekiti nimemsikia anaongea lugha ya upande ule mwingine. Sasa wale wa upande ule watakuwa hawana sifa ya kugombea. Ni lazima awe Mtanzania, lakini awe na umri wa miaka 21 au zaidi. Kule kwenye kujiandikisha ni kuanzia 18 na kuendelea, lakini kwenye kugombea ni kuanzia miaka 21 au zaidi. Lakini awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, vyovyote vile utakavyoona katika hizo lugha mbili hizo. Lakini awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Usije kugombea kwenye nafasi za uongozi wa mwenyekiti wa kijiji ukijua kwamba hiyo ndio itakupa kula. Uwe na shughuli yako inayokuingizia kipato ili usije kutusababishia migogoro. Maanake unaanza kutembea na muhuri, unagonga gonga, unauza ardhi, unafanya fanya nini, unatuharibia shughuli. Uwe na shughuli yako ya kipato ambayo inakufanya uweze kuishi. Lakini awe mkazi wa eneo la kitongoji husika au mtaa husika. Lakini sifa nyingine, awe mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho.
Manake hatutarajii mtu ambaye hana chama naye akachukua nafasi akachukua fomu akaenda kugombea, lakini awe na akili timamu. Ndugu zangu, mambo ni mengi ya kuzungumza kwenye uchaguzi, lakini nimeona nizungumze mambo machache hayo, mengi tutakwenda kuyazungumza pale kwenye mkutano ule mkubwa ambao wilaya yetu imeandaa. Kwa hiyo niwaombe sana tuelimishane, tukumbushane kwenye maeneo yetu kwamba uchaguzi ni wa kwetu, viongozi tunaochagua ni wa kwetu. Lazima tuhakikishe viongozi tunaochagua ni viongozi wale ambao watashirikiana nasi kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niwasihi sana, niwasihi sana muweze kushiriki kwenye mazoezi yote ili tuweze kufanikisha uchaguzi. Leo tumekuja kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwa ajili ya kulinda afya zetu. Niwaombe mazoezi iwe ni mazoea yetu, uwe ni utaratibu. Mheshimiwa DC, wasisubiri mpaka Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameagiza tufanye mazoezi ndio tufanye mazoezi. Mambo haya yalishaagizwa na viongozi na tunajua utaratibu. Tufanyeni mazoezi kwa sababu sasa hivi tuko kwenye hatari kubwa. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza yamekuwa ya kiwango kikubwa na ndio yanaua watu sana. Pressure, sijui kisukari, sijui uzito uliopitiliza, sijui kitu, mambo mengi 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 mengi. Haya mambo yanaweza yakaepukika kwa kufanya mazoezi na kuzingatia lishe vizuri kwenye maeneo yetu. Nimeona watu kwa wanafanya mazoezi, wengine wanakuwa na uwezo wa kukimbia, wengine hawajafanya muda mrefu, wengine pumzi zilikatia tu, yani tumetembea tumekimbia mita kadhaa, pumzi zimekata, hawezi kuendelea. Sasa haya mambo, hebu tujitahidi tuhakikishe kwamba tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunajenga miili yetu kwa ajili ya afya yetu, kwa ajili usipokuwa na afya, afya ndo mtaji, si ndio? Afya oye! Mazoezi oye! Afya ndio mtaji. Huwezi kukaa sokoni hapa kama hauna afya nzuri. Huwezi kufanya biashara zako kama hauna afya nzuri. Kwa hiyo tunaweza tukazuia magonjwa haya kwa kufanya mazoezi.